Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wa kudumu wa matatizo yatokanayo na zao la korosho. Huu ni msimu tu wa 2018. Msimu wa 2019 jambo hili linaweza likajirejea tena. Je, serikali imejipangaje? Bado itakuwa ina utaratibu huu wa kununua korosho? Na mazao ya biashara nchi hii ni korosho. Tuna tatizo, tuna zao la pamba, tuna alizeti mikoa mingine huko, tuna kahawa. Kwa hivyo tunaishauri Wizara ya Kilimo pamoja na bodi hizi, bodi zinazoongoza haya mazao, kuweza kuweka mkakati sio tu wa kusimamia upatikanaji wa pembejeo kwa maana ya kuboresha na kuongeza uzalishaji, lakini pia ipe nguvu na taski ya kuhakikisha inatafuta masoko ya bidhaa zote ndani ya nchi yetu zinazotokana na kilimo. Tunasema tuna pamba, tuna mambo hayo ya wakulima wa miwa wanalalamika, tuna kahawa, tuna karafuu, tuna ufuta, tuna alizeti. Ni bidhaa ambazo kama utazitumia vyema. Mneke hapa alikuwa anakokotoa zao moja tu la korosho. Kwenye korosho kuna bibo, kuna ganda la korosho, ni mali ghafi kwa ajili ya viwanda. Lakini ukiwa na ufuta, ukiwa na alizeti, ukiwa na karafuu, ni mali ghafi za viwanda vingine. Kwa hivyo kazi kubwa hapa ipo kwa waziri mteule wa kilimo aliyeteuliwa juzi, kuhakikisha anasimamia vyema bodi za kilimo, kuondosha sakata hili tena la ukosefu wa bei za mazao ya wakulima, ili mwakani serikali tena isije tena ikawa ndio mnunuzi wa bidhaa zinazozalishwa kutokana na kilimo. Ikiamua serikali, ikijipanga vizuri, ukiwa na bodi yenye weledi, yenye uzalendo, haya mambo yanawezekana. Nilisema hapa awali wakati tunazungumza, tutatoa mfano wa Zanzibar kabla ya serikali ya umoja wa kitaifa kwenye zao la karafuu. Karafuu ilikuwa ikiuzwa shilingi 1000. Tulipoingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tukafungua mipaka, tukaaminisha watu walio nje ya Tanzania kwamba tuna karafuu bora Zanzibar, kwa maana ya kisiwa cha Pemba. Karafuu ikatoka tangu shilingi 1000 ikenda kilo, kuna kipindi ilifika mpaka shilingi 8000, na bei ya mwisho mpaka tunamaliza hapa serikali ya umoja wa kitaifa iliyokuwa pia makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad, kilo moja ya karafuu ikasimama kwenye. Kwa hivyo haya mambo ni utashi na uzalendo wa taifa. Tukiamua kushirikiana kwa pamoja, tukatazama maslahi ya nchi yetu, tuna uwezo wa kufikia malengo. Ukiwekeza kwenye kilimo, ukakinyanyua kilimo, umenyanyua sekta zote zilizobaki ndani ya nchi, kwa sababu mkulima akiwa na fedha atamsomesha mtoto wake. Mkulima akiwa na fedha ana uhakika wa kupata matibabu mazuri kwenye hospitali yoyote, huduma za afya zitaboreka. Kukiwa kunapatikana mazao kwenye sehemu ambayo miundombinu haifiki, wanunuzi kutoka nje ya nchi wanaweza wakafanya barabara zetu, miundombinu ikatengenezwa. Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu. Isiwe kilimo kinabadilishwa majina, kilimo kwanza, kilimo ni siasa, kilimo nini. Kilimo iwe kweli ni zana, ni sekta inayotumika kwa ajili ya kuboresha maisha yetu. Kwa hiyo sio tu kwenye korosho, tuna changamoto hiyo, sababu watu wa pamba wanaweza wakawa wana manunguniko na matatizo hayo yamekuwa ya muda mrefu. Karafuu, watu wa alizeti hivyo hivyo. Wizara ya Kilimo chini ya waziri, sio kila mara rais aingilie kwenye mambo tunaweza wenyewe kupanga vizuri katika. Baada ya kusema hayo, fursa kwa wanawake, kama kuna eneo linahitaji ufafanuzi, tupo tayari kwa ajili ya kujibu maswali. Karibuni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.